Haleluya, wana na binti za Yesu, na wasalimu nyote kwa jina la Mwokozi wetu Yesu. Natumai mko salama, Yesu amewalinda. Mimi nami niko salama, Yesu ameniweka salama, pamoja na wale wote ambao wamenizunguka wako salama. Kwa haraka sana, naomba nionye dunia ama wanadamu kwa jambo hili moja. Lakini kabla nianze kuonya, tusikize ni jambo lipi hili ambalo naomba nilionye kwa wanadamu kwanza, ndio kisha tuendelee.
Magoti uweze kuombewa na hiyo shida itaisha. Ketarakozai masarikatarabashandaraba, inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Makoridai shakarababozai, nataka urudie hii maneno nyuma yangu. Sema Bwana Yesu.
Umeziba masikio, pastor.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimekuja kwako.
Ah?
Nakwambia sema nimekuja kwako.
Sasa unanipiga kichwa kwa nini?
Ndio usikie vizuri. Nimekuja kwako.
Nani amekuja?
Si wewe.
Nimekuja kwa nani? Ha?
Si umeenda kwa Yesu.
Kufanya nini?
Akuokoe.
Na mimi sijasema niokoe leo.
Hutaki kuokoka?
Ha?
Hii shida yako fanya hivi.
Yes.
Unafaa kupelekwa rifaro.
Si umesema
Wewe hii shida inafaa kupelekwa rifaro. Hii sasa
si umesema nirudie maneno.
Rudia nyuma yangu.
Yes.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nimekuja kwako.
Siwezi enda kwake na hajanialika. Sasa nitaenda aje kwake na hajanialika?
Wewe saidika.
Ha?
Sasa utashinda hapo ukiniambia wewe. Nini mbaya?
Si wewe unaniambia niende na si hajanialika kwake.
Sasa kwa hizo sadaka zako sitaki. Kama hii ndio madharau unaniitia. Hivi ndivyo mnadharau wachungaji.
Si hivyo, pastor.
Mimi Pastor Imani unanidharau. Hivi ndivyo mnadharau wachungaji nyinyi.
Bas, nafikiri kila mmoja amesikia kwa masikio yake na mwenye macho ameona. Kwa watu wengi video hiyo imekuwa ni kama ni kawaida, ni comedy wanavyosema wazungu, ama ni ya kuchekesha wanavyosema pia Waswahili. Lakini naomba nionye wanadamu hivi. Wagalatia 6:5 inasema hivi: msidanganyike, Muumba hadhihakiwi, Mungu hadhihakiwi. Dhihaka za kila aina ambazo wanadamu wamezitengeza kwa sasa, kwa nje zinaonekana kuwa si dhihaka, lakini uhalisia wa mambo huenda hata na wao pia hawajui, lakini uhalisia wa mambo ni dhihaka. Yesu hadhihakiwi, ndugu yangu, dada yangu. Hauwezi kusema unamheshimu Yesu, lakini unachokifanya ni kinyume cha heshima yako kwake yeye. Ikiwa ni kumheshimu, mheshimu. Ikiwa ni kumwabudu, mwabudu, lakini kwa kweli. Usimdhihaki. Yeye si Mungu tu wakati wa furaha. Na hiyo komedi yako ambayo unataka kuifanya, ambayo kwa sehemu kubwa ndio wengi wa vijana sasa wameingia wakisema ni content. Fanyeni, lakini Yesu hadhihakiwi. Msimdhihaki kwa njia yoyote ile. Manake pale anapodhihakiwa, naye usimama na kutetea jina lake, usimama na kutetea uwezo wake. Ndio hapa tunaulizana, kwani vijana tulifikia wapi hapa? Vijana hivi sasa wanauana, vifo kila mahali, nchi imeharibika, na bado wanadamu hawatapata jibu mpaka pale watakapofungua macho yao na kuona kile wanachokifanya. Uovu umeenea kila kona. Yesu anatukanwa, tena anatukanwa kwa siri, na shetani amefunga watu macho wasijue kwamba wanamtukana Mungu wao. Yesu atusaidie sana watumishi. Na hivi sasa panafaa kusimama watu waonye mienendo ya wanadamu, wawaonye wanadamu waache njia zao mbaya, Waache kazi zao mbaya, waache mipango yao mibaya. You cannot say you are doing comedy. Hauwezi sema unafanya comedy huku unamdhihaki Muumba aishie. There is no way. Yesu hadhihakiwi. Na ikiwa akili yako ndogo na elimu yako inakwambia kwamba unafanya hivyo ili watu wacheke, waondoe huzuni, basi wewe unayefanya hivyo na wewe pia unayefurahia hayo, Yesu Baba ako nyuma yako, na ghadhabu yake itakapomwagwa juu ya wanadamu wenye dhihaka, wewe ni mmoja wao. Naomba wote ambao wako tayari kulionya kanisa, kuwaonya wanadamu wasimame, na Yesu atubariki. Amina.